Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema kuwa idadi ya maambukizi ya Corona imepungua kwa muda sasa na ni jambo ambalo linaashiria kwamba mikakati ya taifa kudhibiti Corona inafanikiwa. Wakati huo huo, visa vipya 130 vya COVID-19 vimeripotiwa humo nchini ikiwa ni baada ya sampuli 3874 kupimwa ndani ya saa 24 zilizopita. Kaltun Jama na taarifa kamili.
Maambukizi ya virusi vya Corona yaendelea kupungua humu nchini ikilinganishwa na miezi ya nyuma.
Present.
Akizungumza katika hospitali ya utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta, waziri wa afya Mutahi Kagwe amesema vita dhidi ya COVID-19 vitafanikiwa iwapo wananchi wataacha mapuuza na kuzingatia mikakati iliyowekwa na serikali kudhibiti Corona.
The World Health Organization proposes that when you can run a below 5% positivity rate for over 14 days, heading for 21 days, then as a nation, you have begun to flatten the curve. However, let me caution that even as we do so, events elsewhere across the globe indicate a new wave of COVID-19 cases.
Kagwe ambaye alikuwa ameandamana na magavana kadhaa alizungumzia maradhi ya saratani ambayo alitaja kama moja ya magonjwa ambayo husababisha vifo vingi zaidi kila siku.
It concerns this government deeply that on an annual basis, we register an approximate 50,000 new cases of cancers annually. And sadly, as I've said before, we end up losing 70% of those afflicted.
Coming here today and seeing a state-of-art facility that actually will enable our people not to travel. There will be no reason for any Kenyan to travel out because of the facility that is being developed and that is already developed.
Katika kile kinachoonekana ni kuzidi kuchanganyikiwa kwa serikali kuhusu kadhia ya ufunguzi wa shule, Waziri Kagwe amedokeza kuwa huenda wanafunzi wa madarasa ya chini wakaanza kurudi shuleni kabla ya wenzao wa madarasa ya juu.
The schools are not opening for term work. They are opening, especially the younger kids, so that they can also get used to being in school. They have been out of school for a long time. And in a way, it's also for us to see what we need to do as we move into next year, so that if there are challenges that we are going to face, let's face them now. If we are going to have any measures that we need to take, we can put them in place.
Huku haya yakijiri, visa vipya 130 vya COVID-19 vimeripotiwa nchini na kufikisha jumla ya maambukizi kuwa 37,348 baada ya sampuli 523,998 kupimwa tangu mwezi Machi mwaka huu. Watu watano zaidi wameaga dunia na kufikisha idadi ya walioangamizwa na ugonjwa huo nchini kufika 664. Watu wengine 106 wamepona na kufikisha idadi ya waliopona ugonjwa huo nchini kuwa 24,253. Kaltun Jama, NTV.